Na moja kwa moja basi katika zile pita pita za kwangu kwa kiduchu tu pale, mpendwa msikilizaji, ambapo basi nikafika katika eneo mbalimbali. Nianzia katika eneo la kule Bomet. Nilianzia kule Bomet, Kapkwen, kule Bomet, ambapo kuna jamaa mmoja wa hapa alitimuliwa kwa kulewa akiwa ziarani kwa dada yake na kuzua sokomoko. Yaani umeenda kutembelea dada yako alafu akalewa na akazua sokomoko. Kivipi mpendwa msikilizaji? Naam, yasemekana hivi kwamba jamaa huyu asema kwamba jamaa alitembelea dadake na akapokelewa kwa mikono miwili vizuri, jambo ambalo lilimfanya kukita kambi huko. Yaani umetembelea dada yako alafu akakaa kule. La ajabu ni kwamba siku moja jamaa kaenda akabugia bugia, akabugia bugia, alafu baada ya kubugia bugia jamaa kaenda akilala akaota ni kama ameenda msalani, akapata mvua ikanyesha kwa bedroom yake. Mwanaume mzima, alafu unajua mkojo wa mtu mzima ina harufu mbaya sana, alafu ukiongezea ni mlevi. Kwa hivyo akafukuzwa na dada yake. Utachafuaje? Unajua hizi nyumba za town ni nyumba ambazo labda ni two bedroom, kwa hivyo labda unalala room moja na mtoto wa huyu ama mnalala sitting room. Sasa sijui. Alafu unaweka huko maneno. Ai, hapana. Naam, nikitoka kule basi kwa ajili ya muda, mpendwa msikilizaji, niruhusu nimalizia katika eneo la Kivaa Masinga, of course kwa ajili ya muda pale. Ni kwamba kuna jamaa mmoja wa hapa alisutwa na babu yake kufuatia tabia ya kumtunza mrembo mmoja aliyekuwa na, yani huyu babu aliona kwamba kijana wangu amefika umri wa kuoa, lakini la ajabu ni kwamba yule ambaye anakaa kaa na yeye ni msichana ambaye si mwamini, anajulikana village mzima kwamba yeye ni kiruka njia. Alafu ndio kijana wangu hapana, akasema siwezi kubali hiyo. Kwa hivyo babu akamfokea mtoto wake, akamwambia huyu achana na, wachana, sitaki kuona msichana hapa. Kisa na maana, mtoto hata akizaliwa sitajua kama ni wako ama si wako, hata mwenyewe hutajua, maana tabia yake inajulikana. Kwa hiyo babu aliingilia maisha ya mjukuu wake, ama alikuwa anamsaidia? Anasema penye mzaa anaona kama ameketi chini, kijana hata ukipanda juu ya mti huwezi ona. Haya, semi kitu ni katika zile pita pita za kwangu kwa kiduchu tu kwa ajili ya muda. Mungu akutende wema. Ulimwengu na mambo haya. Basi bila shaka nashukuru sana. Make sure umesubscribe pale chini ya video hii kuna neno subscribe, click subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, alafu weka comment yako hapa, copy the link and share, nipe thumbs up. Haya. Naam, kabla tuweze basi kumalizia pale, nashukuru kwa wote ambao wamekuwa pamoja nami. Naona muda wangu ndio huo kuweza kumalizia malizia pale. Nashukuru kuna huyo ndio kuingia wangu MC 1GB late than better late than never. 1GB ukifika saa hii surely. Okay, thanks kwa show, be blessed Helen pale na wote. Labda kwa kumalizia tu mpendwa msikilizaji, naona muda wangu nami wana team Facebook na kadhalika. Nashukuru kwa wote ambao wametuma jumbe zao. Mungu atende wema. Lakini kwa kumalizia tu katika mada yetu, nipate kujuza kwamba ni vema kama mzazi popote pale ulipo, jambo la kwanza tuombee watoto wetu. Don't assume, don't take anything for granted. You know, the peace that we have, everything that we have, tushukuru Mungu, na zaidi ya yote tuombe ulinzi wa Mungu kwa watoto wetu. Na baada ya pale, mpendwa msikilizaji, baada ya kuombea watoto wetu ulinzi wa Mungu na kadhalika, ni vema pia kama mzazi jukumika kujua mtoto wako ako wapi. Tuwatahadharishe watoto wetu, tuwaongeleshe, tuwaambie kwamba hivi na hivi, ukienda hivi utakanyaga ni kubaya. Tuwatahadharishe watoto wetu, na kando na hayo we need to, you know, wakati ambao tuseme kama wakati anaenda shuleni, kama mzazi, je, unashughulika wakati mtoto anatoka kutoka kwa nyumba tu mpaka kwenye gari, labda anachukuliwa na gari ya shule ama anaenda shule. Je, washughulika kwamba amefika kwenye gari? Kama hapa jijini Nairobi ama katika towns, ni mabasi kuja kuchukua watoto kwenye estates. Je, kutoka kwa basi mpaka kwa nyumba, nani hushughulikia mtoto wako? Labda ni mtoto mdogo ako nursery na kadhalika. Ni vema iwe ni sheria kwamba kwa mzazi hakikisha kwamba kama si anti wa mtoto ni wewe ama ni baba mtoto ama somebody huyu mwenye mnaishi na yeye mwenye unamjua, ambaye umeambia watu wenye gari kwamba yeye ndiye anapeleka mtoto, na wakileta wasipatie mtu yeyote tu kwa gate huko, wasipatie soja ama yeyote yule ambaye ana pretend kujua mtoto, ila wapatie mtu ambaye umewaauthorize kumpatia. La sivyo mtoto kwa sababu labda anajua, labda ni jirani wanajua, anamjua, akikuja anaweza akampokea, na akimpokea, you never know what will happen between your house na wa pale pale kwa gate penye gari imemwacha. Kwa hivyo ni vyema kuwe makini, jukumika kujua mtoto wako atafika vipi, na zaidi ya yote tuweze kuwaombea, nitakuwa vyema zaidi. Ensure kwamba mtoto wako angalau ameshughulikiwa ipasavyo. Anyway, katika yote tuwaombee na Mungu atatenda wema. VMM saa 4 kamili utakuwa na mwenzangu Benson Mwanza, na kisha baada pale utakuwa na mwenzangu Caspin itimiapo mwendo wa saa 10.
Saa 1 jioni utakuwa na mwenzangu Reverend Ndenge, na kumbuka basi kesho pia nitakuwa narejea papa hapa tukichapa mambo kwa pamoja kwenye Hosana Macheo awamu ya Friday 7 Manenos. Kwa hivyo Victor Mandala nawapenda zaidi, Mungu akutende wema. Bila shaka nashukuru kuzidi kwa pamoja nawe kwako wewe ambaye umetune in. Mungu akutende wema zaidi popote pale ulipo. Tumefika ukingoni na nashukuru Mungu ni mwaminifu katika hali zote. Najua kwamba amekutenda wema. Umbali tumefika, hakika tunasema ni Mungu tu ambaye basi ameweza kutufikisha. Kwa hiyo popote pale ulipo, make sure basi umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell, alafu weka comment yako hapa chini, na Mungu akutende wema katika yote. Kwa hiyo popote pale ulipo, Mungu azidi kwa pamoja nawe mpendwa mtazamaji, popote pale ulipo. Kwa hivyo subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell, na Mungu akutende wema. Weka comment yako hapa tuzidi kusemezana zaidi. Ndio pita pita za kwangu, Victor Mandala hapa. Shalom, God bless you, I love you all. Bye bye.